Msikilizaji popote ulipo, ninakukaribisha kwa kipindi tukipendacho. Ni Jumanne nyingine. Mungu ako tayari kutuhudumia na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana ulisema duniani kuna shida nyingi, lakini umeshinda. Tunakushukuru kwa sababu jioni ya leo kila shida tutapokea ushindi kupitia kwa neno lako na nguvu zako. Mathayo Mtakatifu 21 kuanzia mstari wa 17 hadi 22. Mathayo Mtakatifu 21 kuanzia mstari wa 17 hadi wa 22, maandiko yameandikwa: akawaacha akatoka nje ya mji mpaka Bethania, akalala huko mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya lisilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, litatendeka. Na yeyote mtakayeomba katika sala mkiamini, mtapokea. Luka Mtakatifu mstari wa 17 kuanzia mstari wa 6. Kiasi cha tembe ya haradali, mungewaambia mkuyu huu ng'oka ukapaa baharini, nao ungetii. Lakini kwenu ni nani mwenye mtumwa alimaye na achungaye ng'ombe, atakayemwambia mara arudipo toka shambani, njoo upesi, keti ule? Waraka wa Yakobo 1 kuanzia mstari wa 6. Waraka wa Yakobo 1 kuanzia mstari wa 6. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake zote. Usiku wa leo tunamrudishia Mungu asante kwa ajili ya ukuu wake na utawala wake. Yesu na wanafunzi wake walipokuwa wakitembea, na akaona mti ambao hauna matunda, na akazungumzia mtu akasema, na kunyauka nyauka. Na walipopita pale kesho yake, huu mti ulikuwa umenyauka tayari. Na akaanza kuwazungumzia mambo ya imani, manake wanafunzi walishangaa, huu mti ulizungumziwa jana, ulizungumziwa vile una matunda, we nyauka, na ukanyauka. Na huo mshangao akaanza kuwaelezea wanastahili kuwa na imani wanafunzi. Kwa hivyo tunahitajika kuwa na imani tukijua ya kwamba katika kuomba chochote kile tutakachoomba Mungu atatimiza sawa na neno lake. Wakati tumeomba kwa imani, akasema wakati tumeambia mlima huu ama mti huu ng'oke na uende ukapandwe baharini, hivyo ndivyo itakavyotendeka. Jioni ya leo naomba Mungu akuongezee imani kwa ajili ya jinsi vile tumekaa katika dunia ambayo imekuwa chafu na mambo mengi, na hakika kama hutamtumainia Bwana katika nyakati tunazoishi, hutaweza kushinda ulimwengu huu na mambo yake. Na ndipo sababu wanafunzi walihitajika wawe na imani na waelewe ya kwamba vile wako na mwalimu ambaye ni Yesu Kristo, jambo lolote ambalo walikuwa wakihitaji kutoka kwa Mungu wangepokea. Na ndipo Yesu akaambia mtu huu nyauka, na ulikuwa umenyauka tayari, na ikawa sasa haufai tena. Kwa hivyo shida yoyote ile unayepitia ni kwamba jioni ya leo Mungu anataka kukuweka huru kutokana na shida hiyo. Mungu anataka kukufungua kutokana na shida hiyo. Mungu anataka umwamini yeye peke yake katika ile hali yoyote ulio nayo, na ukijua kwamba ile baraka iko mbele yako ni kubwa, kwa sababu Na mti, na leo ni yeye anasema vile alivyotenda na sisi tutatenda. Kwa hivyo Bwana leo anatoa pumzi yake ili kukuokoa, ili kukufungua kwa tabu yoyote ile unayopitia. Mazito zaidi katika wakati wetu saa hii ni korona. Imeua watu, imeua kazi, imeua mambo yote yale ambayo ungeona karibu. Lakini unajua hivi sasa ndio Bwana ameanza na sisi. Bwana anataka kutupeleka kwa hatua nyingine. Magonjwa yasiyowezekana, hata wale wako na ukimwi wakatangazia wakaambia madawa hakuna. Yaani kumaanisha sasa kama hiyo dawa ndio ulikuwa unaitegemea, ndio maana yake mwisho wako umefika, maana yake utakunywa dawa ni kifo. Basi tunazungumza na hali ya korona na hali ya ukimwi na TB na magonjwa ya arthritis, sukari, magonjwa ya uvimbe wa tumbo, uvimbe wa shingo, miguu kuuma na kuvuta. Siku ya leo tunatangaza ya kwamba yananyauka kama vile ule mtini ulinyauka. Umaskini wa aina yoyote unaokuandama, ni kazi yako umesimamishwa, ni biashara yako imesimamishwa, hiyo roho inanyauka na Mungu anaachilia ufufuo kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa mambo ambayo uko nayo. Bwana atakupa wazo jipya ambalo utakaloanza nalo kulea familia yako. Siku ya leo ni school fees hakuna. Hivi leo Mungu anafungua mbingu katika jina la Yesu. Majaribio hayo Bwana anayakomesha, maana yeye ni mtuliza bahari, yeye ni mtuliza bahari. Hayo mawimbi yanakwama. Tunakomesha mawimbi hayo, tunakomesha mawimbi ya ndoa inayoyumbayumba katika jina la Yesu. Bwana Yesu ni suluhisho. Bwana Yesu ni mponyaji. Bwana Yesu anatakasa. Bwana lete amani katika nyumba hiyo. Growth imeyeyuka na shida yako ilikuwa ni mtoto. Pokea mtoto wako, pokea kijana. Na mwaka ujao wakati kama huu utalea mtoto wako mwenyewe kama vile ilitendeka kwa Ana. Mwishowe alilea mtoto wake na hata akampeleka kwa nyumba ya Bwana. Na wewe usisahau yale uliagana na Mungu. Kama uliomba ukiagana na Mungu, yale maagano ukumbuke na utimize katika jina la Yesu Kristo. Wewe umelemewa na madeni na unanisikiliza, Mungu anasema nguvu hiyo ya madeni inyauke katika jina la Yesu. Nguvu ya udhaifu, udhaifu ukuachilie katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya mateso, ya kukataliwa, ya kuchukiwa bure, kama hujafanya lolote, utembezi wa Mungu unatembea hapo. Amani itapatikana, amani itapatikana katika jina la Yesu Kristo. Andala maseka, Mungu wetu anashuka na anatembea mahali ulipo. Kila nguvu ya dhambi inayozuiliwa kufunguliwa kwako katika jina la Yesu Kristo, kila kazi ya adui na ufalme wake ivunjike sasa katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uoga ivunjike katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yoyote inayokutesa, mipaka ya mashamba, Bwana uingilie kati, uachilie ukombozi wa shamba hizo na zikagawanywe katika jina la Yesu Kristo. Fungua njia mahali hapana njia, fungua njia mahali hapana njia katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya maradhi ya asubuhi na jioni, pokea uponyaji ambao umekamilika katika jina la Yesu. Visasi vyote vya adui vimalizike na kuwe amani katika jina la Yesu Kristo. Kila pando ambalo halikutoka Mungu, na hapo ulipo Bwana anang'oa sasa katika jina la Yesu Kristo. Kwa Warumi 16 mstari wa 20 maandiko yanasema, na ya shetani tutamvunja vunja na kazi zake, na itavunja vunja na Kristo, na itakuwa chini ya miguu yetu, na itendeke kila kazi ya shetani juu ya maisha yetu. Bwana ivunje vunje na iwe Katika jina la Yesu Kristo. Kuumwa na kichwa na kuvutwa na mshipa wa mgongo, hutavutwa tena maisha yako yote katika jina la Yesu Kristo. Yesu ni mfalme wa amani, anaweza na anatenda, anadhihirisha, anakomboa, anaokoa. Haleluya! Asante Bwana kwa matendo yako makuu.